Kwa mara nyingine tena tupo mitaani. Unaweza ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni makao makuu ya Dar Young African. Tumekuja kuchukua taarifa au mitazamo ya washabiki kuelekea mechi yao ya klabu bingwa, mechi ya kesho kati yao wao na TP Mazembe. Ni hivyo tu, tutatembea na kuhojiana na watu tofauti tofauti waliopo karibu na jengo hili la Dar Young African. Hapa ni Kariakoo, Dar es Salaam. Twende pamoja. Tupo na shabiki wa Yanga hapa kwenye makao makuu ya Dar Young African. Tunataka kujua ndugu yangu, nini mtazamo wako kuelekea mechi ya kesho kati ya Young African na TP Mazembe, mechi ya klabu bingwa. Unafikiria Yanga inaweza ikaibuka kidedea kesho?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa majina anaitwa Kilian Alberto Naloma. Tukija katika mechi ya kesho, najua ndio tumetoka katika confidence katika mechi zilizopita, na wengi wanaiongelea sana kwa matokeo tuliyoyapata, lakini yote kwa yote, nina imani na timu yangu, nina imani na wachezaji wangu na nina imani na viongozi wangu. Kwa matokeo yaliyopita tumekaa chini au viongozi pia wamekaa chini, tumediscuss yale yote yaliyopita na viongozi pia wamediscuss yote yaliyopita. Hakuna asiyejua. Ni kweli wananchi tumeumia, lakini hatuna budi kukaa chini na kutulia na kuangalia ni wapi tulipojikwaa na wapi tulipodondokea. Kwa mechi ya kesho, nina imani tunaenda kupata pointi 3. Hatuwezi tukapoteza mechi tatu mfululizo.
Yanga haijavuna pointi mpaka sasa hivi. TP Mazembe unaenda kwao yeye akiwa na alama 1.
Ndio.
Sisi kama Watanzania au kama nyinyi washabiki wa Yanga na marafiki mnategemea hii mechi mvune pointi 3, at least mwanze kusogea kwenye kundi. Matumaini ya kuendelea na safari kwenye group stage yatafufukia hapo kwenye mechi ya kesho. Unafikiri benchi la ufundi na kocha tulionaye mpya mnamwamini vya kutosha kuwavusha au kupambana kesho kupata hizo pointi 3 ambazo nyinyi kama mashabiki mnazihitaji?
Kwa mechi ya kesho natumaini hapo, natumaini game itakuwa ni ngumu, sababu hata wao wenyewe pia TP Mazembe hawatakuja kiuwepesi. Kwanza wanakuja kwa kisasi, hilo la kwanza. Tumempiga kwao, tukampiga nyumbani. Kwa hiyo hilo wanakuja wanajua kabisa huyu mtu tunaenda naye, hatuendi naye kimasiala. Alishatupiga na akachukua pointi zote 6 nyumbani na ugenini. Kwa hiyo nakwenda kule na mimi pia nakwenda na tahadhari vile vile, nikijua kwamba Mazembe anakuja sio kwa kuja tu hivi hivi, anakuja akijua kabisa nilimfanya nini msimu uliopita. Kwa hiyo na mimi nakwenda kwa tahadhari hiyo, na uongozi najua wamekaa wamediscuss, na wachezaji pia wanalijua hilo. Mazembe tulipiga naye hivi nje ndani, huyu lazima aje kivingine. Kwa hiyo na mimi kama mwanajeshi lazima niende na silaha nyingine tofauti. Na kwa mwalimu aliyekuja, siwezi nikasema eti kwa sababu mwalimu ni mgeni. Mwalimu lazima atapata support kubwa kutoka kwa uongozi mpaka kwa wachezaji. Game ya kesho naamini tutapambana kufa na kupona. Jasho la damu lazima limwagike. Dakika 90 zitaongea.
Sisi kama Watanzania, dua na sala kwa wakati huu mpaka kufikia hapo kesho ziende kwa Dar Yanga Afrikani. Niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dar Yanga Afrikani.
Inshallah.